Yesu tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote kwa sababu ni zako na hakuna kama inakutapatikana mwingine, kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Yesu wetu na Baba wetu, pokea heshima, pokea utukufu, pokea sifa zote kwa sababu umetosha na hakuna kama wewe na hakuna kama wewe na hakuna kama wewe na hakutapatikana mwingine. Bidii ya kuabudu, tumekuona ukiwa Mungu mwema juu yetu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye kutukuzwa, mwenye kuinuliwa. Watasema asante. Ibada ya siku ya leo tunapoingia kuhubiri katika masomo ya siku ya leo, tutakapokuwa akisikia, umtendee miujiza kwa ajili ya utukufu wako na umpe amani. Sifa ni zako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kitabu ambacho ni cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ndio Act 9, Act 9. Utafungua Act 9, Act 9 mstari wake ni verse number 40. Act 9 mstari wake ni verse number 40 ama 40. Inasema hivi: Petro akawatoa watu nje ya kila nyumba, kisha akapiga magoti akaomba, akiuelekea yule mwili akasema, Tabitha, inuka. Akafumbua macho yake na kupo. Alipomuona Petro akaketi. Verse number 41. Petro akamshika mkono wake akamuinua, ndipo akawaita wale watakatifu na wajane, akamkabidhi kwao. Ikawa akamkabidhi kwao akiwa hai. Neno hili nataka kufunza kuhusu kitu kinaitwa kukumbukwa na Mungu wakati uko katika shida. Maandiko haya ni baada ya Tabitha kufanya kazi yake katika dunia hii, na alipokuwa anaifanya akawa anafanya kazi si watu wamuone, bali ni Mungu aweze kumuona. Tabitha akawa anafanya kazi ili Mungu amuone, bali si watu wamuone. Na ni vizuri kufanya kazi ya Mungu wakati mwingine, kama unafanya kazi ya asha ama ya semasi ama ya kuosha kanisa ama ya kulipa kanisa ama ya kutengenezea Mungu nyumba ama ya kuhubiri ama ya kutoa unabii ama ya kutoa maono ama ya kuwa itatesa wa kulilia kanisa. Ni vizuri kufanya hiyo kazi Mungu akuone, lakini si wanadamu wakuone. Tabitha akawa katika kazi yake ya kushona maguo, hakuwa anataka watu wamtambue, alikuwa anataka Mungu atambulikane ndani yake, ama Mungu aonekane, ama Mungu aonekane ndani ya kazi. Unajua mshirika ama mwanadamu huwa anafanya kazi watu wamtambue, na anafanya kazi yeye aonekane, ama anafanya kazi yeye achukuliwe, yeye apate utukufu. Lakini Tabitha hakufanya kazi ili aweze kupata utukufu katika maisha ya wanadamu. Na ndio maana wakati alipokufa, maandiko inasema vizuri, Petro alipofika mahali pale, nilikwambia kazi ya mtume ni kubomoa na kujenga. Petro alipofika mahali pale, Mungu akampea uwezo wa kubomoa umauti na kuweka uzima wa Tabitha, sababu Tabitha alikuwa amefanya kazi kwa kitabu ya kumbukumbu ya mbinguni, alikuwa amefanya kazi ili Mungu aonekane, bali si aonekane. Alikuwa amefanya kazi ili apee Mungu utukufu, bali si mwanadamu. Nataka kuongea kitu moja katika mshirika ama katika unayenisikiliza. Ni vizuri wewe unayenisikiliza kuwa unatenda kazi ama utenda kazi wako ndani ya nyumba la Mungu. Unataka Mungu aonekane, si wewe uonekane. Utenda kazi wako wote uwe ni wa kuosha na dasta. Wacha ukiosha na dasta, Kristo Yesu aonekane ndani ya utendakazi wako. Kama wewe unakuwa kazi yako ni kuweza Hata kufanya kitu chochote katika vizuri kanisa, hata kama ni kushikanisha mashini, hata kana kwamba ni kupaguza, hata kana kwamba ni kuchota maji, hata kana kwamba unafanya kazi duni sana, hiyo kazi unaona duni, hiyo ni ya kuandika darama, hiyo ni ya kusonezea mtu mafasi. Wacha Kristo Yesu haweze kuonekana ndani ya hiyo kazi. Unajua Kristo kile kinatuma kwamba kwanza ukumbukwe na Mungu, huwa akifanya kazi ama mwanadamu akifanya kazi kwa Mungu huwa anataka yeye aonekane, si Mungu aonekane. Na akifanya kitu chochote anataka yeye atukuzwe, si Mungu atukuzwe. Ni vizuri wakati unapofanya kazi, Tabitha baada ya kushona hiyo masweta zote, masweta hiyo yote na kupea watu, bado alikuwa na kitu kinaitwa unyenyekevu. Tabitha baada ya kufanya hiyo kazi yote, bado alikuwa mtu humble. Baada ya kufanya kazi hiyo yote, bado alikuwa na kitu kinaitwa yeye ametulia. Tabitha hakukubali kiburi iinuke ndani ya maisha yake. Mkristo huwa ama mwanadamu akifanya kazi huwa kiburi inainuka haraka, majivuno inainuka haraka, kuonekana kwake kunainuka haraka. Ana ile kunyenyekea, ako na ile kiburi, ako na ile kujigamba, ako na ile atambulikane ni yeye, atambulikane. Kama yeye anaibisha wimbo, anataka atambulikane. Alipokuwa kanisa hakuwezi ibwa, anataka atambulikane. Hasipokuwa ndani ya madhabahu, hasipokuwa hakuwezi hubiriwa, hasipokuwa sijui kutakuwaje. Sasa hiyo kutambulikana, Tabitha hakutaka kutambulikana, lakini kuto kutambulikana dunia, alitambulikana huko juu mbinguni. Jika na kwamba wewe ukitoa sadaka zako zote unatoaga utambulikane huko juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, ama unatoaga sadaka zako utambulikane hapa duniani. Nataka niongee niseme ama niseme mshirika wewe unayenisikiza vizuri, kutoa sadaka zako utambulikane kule juu mbinguni, sababu ukitambulikana hapa duniani, kati utakapokuwa katika dhiki, wale wamekutabua hapa duniani, kati utakapokuwa katika dhiki, wewe umetambulikana katika hapa duniani. Nataka nikuambie wale wako, kati utakapokuwa katika kitanda umelala, utakuwa katika kaburini umelala, hao ambao walikutabua hawatakusaidia, nguvu zao haitakusaidia kukutoa ndani ya magonjwa, kukutoa ndani ya kaburi. Kama mtu anaitwa Tabitha hangetambulikana na watu wanadamu, hangeweza kufufuka, lakini kwa sababu alitambulikana na Kristo Yesu, ndio maana kutambulikana kwake na kukumbukwa kwake ukatuma kaburi ikaondoka, akaweza kufufuka. Heri mtu yule atakapopanda kutambulikana kwake ama thawabu yake ama sadaka zake katika kutambulikana na Kristo Yesu ama Roho Mtakatifu wa Mungu. Ili akitambulikana na Roho Mtakatifu wa Mungu, hata akiwa katika dhiki, Bwana atamuinua tena. Mtu anaitwa Ayubu alitambulikana na Mungu, alipokuwa katika dhiki aliinuka tena. Mtu anaitwa Petro alitambulikana na Mungu, alipokuwa gerezani Kristo alimfungua minyororo. Heri kutambulikana na Mungu, sababu ukitambulikana na brother yako, utambulikana na mama yako, utambulikana na sister yako, utambulikana na bibi, utambulikana na marafiki, hawatakusaidia. Ukiwa mahali kama Kenyatta, ukiwa mahali kama Kenyatta, ukiwa mahali wewe ni mgonjwa, hao hawatakusaidia, sababu wana uwezo wa kusema uishi tena, wana uwezo wa kusema uishi tena. Lakini Tabitha kwa sababu ya kujulikana na Mungu, ndio maana Yesu akasema, akapea uwezo Petro, Tabitha akaishi tena, Tabitha akaishi tena, sababu ya kitu kinaitwa kutambulikana na Kristo na kuwa anapea Mungu utukufu. Tuombe. Baba, ni asante kwa wema wako, asante kwa sababu Tabitha alipojulikana kwako ulimsaidia kufufuka. Heri Bwana wa mbinguni, tunaponena neno lako, hata kana kama wanadamu watatukataa, wacha Yesu tambulikane kwako. Hata kana kwamba bibi na watoto waweza tusahau, wacha utambulikane kwako. Hata kama sister and brothers wakiona wa kimwili waweza kosa kutuelewa, wacha wewe ukatuelewa, ukaweza kutufahamu. Baba kule mfalme wa mbinguni, Tabitha aliposhona masweta alizidi kunyenyekea. Naomba yeye wa mighty, wacha sadaka zetu ziwe zinakupa utukufu, zinakupa sifa zote, zinakupa shukrani zote. Baba, unainuliwa juu yetu. Baba, unapewa heshima juu ya maisha yetu kwa uwepo wako you are mighty. Tulipokuwa katika dhiki, katika mateso, Bwana ni wewe uliyetusaidia, ni wewe uliyetufungua, Minyororo zote mfalme, na ndivyo ulifungua Bwana mtumishi wako Tabitha kwa uwepo wako you are mighty. Ninainua hiyo jina lako lilio na uwezo, lilio na mamlaka, ambapo ya kufungua mama tasa, akaitwa mama mwenye watoto, akaweza kunyonyesha. Kwa uwepo wako Bwana, tunainua hiyo jina, tunainua hiyo jina, tunainua hiyo jina, tunainua hiyo jina Bwana, iliyo na uwezo, iliyo na mamlaka, ndiyo tunainua. Kati mtu amefika mwisho, Baba umemkumbuka, tuweze kutenda kazi na ukupa utukufu siku zote za maisha yetu. Naye adui anapoingia kwa njia moja, mtawanye kwa njia saba kwa ajili ya utukufu wako. Asante Emmanuel, sifa zikurudia kwa jina la Yesu aliye na aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova Shammah pamoja nanyi na walinde. Thank you.